Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tumepanga kufanya kikao cha pamoja cha wadau mbalimbali ili kupata mpango mkakati wa halmashauri. Huu mpango mkakati hutengenezwa kila baada ya miaka 5. Kwa mara ya mwisho ilikuwa 2017 ndio tuliotengeneza na utaisha mwezi Juni mwaka huu. Hiyo sasa tumeanza haya maandalizi ya kutengeneza mpango mkakati ambao huo ndio dira inayoonyesha wakazi au wadau mbalimbali kwenye eneo lao wangependa mwelekeo wa maendeleo uweje. Kwa hiyo katika kila sekta, katika kila eneo tunaliongelea baada ya miaka 5 hali ya Babati tungependa iweje. Hii ndio msingi hasa wa kikao hiki. Ndio ukiona wakati wanajitambulisha ni tumechukua watu mbalimbali kwa sababu wote kwa maana ya maendeleo ya halmashauri ya mji wa Babati tunahusika, ni wadau. Kwa hiyo tunapata maoni yao, tunapata mapendekezo yao katika kila sekta. Lakini vile vile kutokana na mpango mkakati ndio vile vile inakuwa ni msingi wa kutengeneza bajeti ya kila mwaka. Inakuwa ni sehemu mojawapo ya vitu vinavyotumika kutengeneza bajeti ya halmashauri, pamoja na miongozo mingine tunayopata kutoka serikalini, tukianza na ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kilichoko madarakani, lakini vile vile hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge na miongozo inayotolewa na wizara husika katika kutengeneza bajeti ya mwaka, basi msingi unakuwa unatokana na hapo.
Ndugu zangu, kama watangulizi wangu walivyosema, mkusanyiko huu wa leo ni wa muhimu sana. Unajua, kwenye maisha haya ya kila siku na hasa utendaji huu wa shughuli za serikali na shughuli za kuhudumia watu huwa zinatekelezwa baada ya kuwa na dira, baada ya kuwa na mpango unaokuongoza wewe kufanya nini. Sasa mpango huwa hauandaliwi na mtu mmoja akikaa ofisini kwake. Mpango mzuri ni lazima uwe shirikishi. Ni lazima wale ambao mpango unakwenda kwao kwa ajili ya kutekelezwa waujue, na ikiwezekana kama wana mawazo ya kukupa au wana taarifa za kukupa wakwambie, ili siku ule mpango utaenda nao kwao kutaka kuutekeleza, wale watu waone ule mpango ni wa kwao. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa kulikuwa na mpango mkakati wa halmashauri ambao muda wake unakoma mwaka huu mwezi wa 6. Taasisi yoyote makini ni lazima ijiandae mapema kupanga mkakati mwingine utakaokuwa dira ya kuiongoza halmashauri kwa miaka mingine 5. Kwa hiyo katika hili halmashauri naomba niwapongeze kwa sababu mmeliona hili mapema. Tungekuwa ni watu tunaofanya kazi katika ule mfumo wa business as usual, tungekaa labda mpaka mwezi wa 5, bado siku 6, bado siku 7 ndio tukianza kufanya vikao vya usiku kucha hapa kuhakikisha tunakimbizana na muda, kwa sababu mpango mkakati tuliokuwa nao tunajua tarehe 30 Juni unataka kuisha. Lakini kitendo cha sisi kutuita sisi mapema leo na kuita wadau wote hawa mapema ni kwamba watu wa halmashauri mnajitambua na mnajua kazi hii ni kazi shirikishi, ni kazi inayohitaji muda. Kwa hiyo mnatakiwa mjiandae mapema na mwanze mapema ili involvement ya upande wa pili, kwa maana ya hawa wadau, tuanze nao mapema, tupate mawazo yao mapema. Ikiwezekana kama kuna muda wa kuahirisha mambo, tukutane kesho, tukutane kesho kutwa, muda unakuwa unaruhusu, kwa sababu mpango kama huu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, lakini inahitaji muda. Kwa hiyo maandalizi haya mapema leo Januari, tukiwa tuna safari ya miezi mitano mpaka mwezi Juni, Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu nimejua tunajitambua na tunajali muda na tumejipa muda wa kutosha wa kufanya maandalizi ya kitu ambacho ni muhimu. Hongereni sana watu wa halmashauri. Kama alivyosema mkurugenzi, hii ni sehemu ya hatua ambazo tunasafiri kwenda kutengeneza mpango mkakati. Lakini pia hii ni sehemu na instrument muhimu sana ambayo inatumika kwenye kutengeneza budget, lakini inatumika kujipima sisi kwamba mpango mkakati wetu huu wa miaka 5 tumeachieve kwa kiasi gani, wapi tumeshindwa, wapi tumetekeleza vizuri, na maeneo tuliyoshindwa tulishindwa kwa sababu gani, au maeneo tuliyofanya vizuri strength zilikuwa ni nini, viashiria gani vilitusababisha tukaweza kufanya vizuri kwenye mpango mkakati uliopita, ili ziendelee kutusaidia kwenye mpango mkakati unaofuata. Lakini ilani ya uchaguzi imetafsiriwa na hotuba ya rais wakati anazindua bunge. Kuna maagizo rasmi ya hatua za kuchukua, yako ya sasa hivi, yako ya muda mfupi na yako ambayo yatatupima kwa miaka yote 5. Itakuwa pia ni sehemu ya mpango mkakati wetu kuhakikisha tunakwenda kucapture mambo yote haya. Tunatazama hii halmashauri yetu ya mji iwe manispaa. Ndio jamani? Miaka 5 inayokuja tuwe na manispaa. Kwa hiyo tunapokuwa sasa na mpango mkakati kama huu, tunatakiwa tujipime ili tuwe manispaa, tunatakiwa tuwe na nini na nini. Kwa hiyo safari yetu ya kuhitaji manispaa ni vizuri ikawa reflected hapa kwenye mpango mkakati wetu, ili wakati tunakimbia iwe ni sehemu pia ya kujipima. Jamani, tunahitaji kuwa manispaa, lakini ili tuwe manispaa kitu fulani tulikubaliana lazima tutekeleze. Hata mnapokuwa kwenye vikao vyenu vya mabaraza ya madiwani, vikao vyenu wa management, inakuwa ni sehemu ya kupigana kifua na kusukumana kuhakikisha kwamba tunakimbia ili kufikia lengo la kuwa manispaa. Mimi naamini tunaweza. Sababu mambo mengi tu hapa, japokuwa mengi tuliokuwa tunaazimia kuyafanya tumefanya. Kwa naamini hata hili japokuwa ni la kimkakati, tukiliweka kwenye mifumo rasmi ya utekelezaji, naamini kama sio sisi tutakaokuwepo, watakaokuwepo watakuja kufurahia kuiona manispaa ambayo sisi tulianzisha hiyo safari na kutengeneza mikakati mizuri ya hiyo safari ya kufikia huko. Ni matamanio yangu, naamini hakuna kati yenu ambaye anaona manispaa sio nzuri. Naamini wote tunapenda tuwe manispaa, si ndio jamani? Kabisa.